Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumamosi ya tarehe 27 ya mwezi wa 7 mwaka 2024, juma la 16 la kipindi cha kawaida cha mwaka B, mwaka wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 11. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 13 aya ya 24 hadi ya 30. Yesu aliwatolea makutano mfano akisema, Ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake, akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tuyakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Neno la Bwana. Karibuni tusikilize tafakari. Acheni ngano na magugu yakuwe pamoja mpaka wakati wa mavuno. Wakati huo nitawaambia wavunaji wang'oe magugu kwanza, wayafunge katika mafurushi tayari kwa kuchomwa moto, lakini wavune ngano na kuikusanya ghalani mwangu. Wapendwa taifa la Mungu, mara nyingi katika Biblia somo la mavuno linahusianishwa na siku za mwisho, siku za ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa tafsiri ya kawaida, haya mavuno ni sisi tuliopandwa katika shamba la Bwana. Somo la leo ni mwendelezo wa Injili ya Mathayo sura ya 13, ambapo Bwana Yesu anafundisha juu ya mbegu ambayo inafananishwa na neno la Mungu pamoja na shamba ambalo ni hapa ulimwenguni, na jinsi ambavyo neno hilo likipokelewa na kutendewa kazi faida zake ni nini, na jinsi ambavyo likisongwasongwa na malimwengu linakosa mizizi na kutokuzaa matunda. Hapa kwa namna tofauti, adui yaani shetani anapandikiza mbegu ya uongo ifananayo na mbegu halisi, neno la Mungu, lakini kumbe ni magugu, magugu ambayo hayana faida ila tu hukaa yakisubiri siku ya mavuno ili yachomwe moto. Magugu yatoka wapi katikati ya mbegu nzuri? Watumishi wa yule mwenye shamba wakamwendea wakamuuliza, Bwana, si ulipanda mbegu nzuri shambani mwako? Imekuwaje kuna magugu? Akawajibu, adui ndiye amefanya jambo hili. Wale watumishi wakamuuliza, sasa unataka tukayang'oe? Wapendwa taifa la Mungu, majibu ya yule mwenye shamba yalikuwa, adui yaani shetani ndiye anayefanya jambo hili wakati tunapokuwa tumelala, tunapokuwa hatupo macho au katika kukesha, katika kusali. Hapa jambo analofundisha Bwana Yesu ni kwamba Mungu huzisia mbegu njema katika shamba lililoandaliwa kwa namna nzuri sana, lakini matokeo ya kutokulitenda na kuliishi neno hutufanya tugeuke na kuwa magugu au kuwa mbegu ya mwituni. Turejee katika Agano la Kale, kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 2 aya ya 21. Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Imekuwaje basi kuwa mche usiofaa na mzabibu mwitu machoni pangu? Hapa Bwana Mungu anawauliza Waisraeli ya kuwa iweje basi katika shamba lililoandaliwa kwa ustadi, likawekewa na mashinikizo na kinara cha walinzi ndani yake, mbegu nzuri zikapandwa ndani yake, zikawekewa na mbolea na parizi ikafanyika vyema na maji yakanyweshewa. Sasa iweje ghafla zinazaliwa zabibu mwitu? Hapo na sisi tujitazame jinsi Mungu alivyotutukuza mno, akatuumba kwa ustadi mkubwa kwa mfano wake, kisha akatukomboa kwa gharama kubwa kwa damu ya bei ghali ya mwanaye Yesu Kristu pale msalabani. Lakini bado tumemudhi na kutenda dhambi machoni kwake. Je, ilimpasa kututendea nini zaidi? Msemo fulani wa hayati Nelson Mandela alisema, hakuna mtu aliyefundishwa jinsi ya kupenda. La, kila mtu alizaliwa akijua jinsi ya kupenda. Lakini watu hufundishwa uovu hapa duniani. Vivyo hivyo, tulipobatizwa tulizaliwa upya katika hali isiyo ya dhambi, lakini tumejifunza uovu na kuwa wa dhambi hapa ulimwenguni. Hivyo ndiyo kusema kuwa dunia ni kitalu ambacho huzaa mbegu mwitu na magugu. Mungu atusaidie tupate kutumia hekima katika kuishi hapa duniani, tusije tukakosa kwenda mbinguni. Wapendwa taifa la Mungu, kwa nini ngano na magugu yaachwe yakuwe pamoja? Wakati wa mavuno ndiyo fainali yenyewe, ndiyo wakati mwafaka wa kujua matokeo. Huu ndio wakati ule wa kurudi Bwana wetu Yesu Kristo duniani, tutakapomwona akishuka mawinguni kwa utukufu mkuu. Hapo atawakusanya kondoo mkono wa kuume na atawatenga mbuzi mkono wa kushoto. Utakuwa wakati wa kulia na kusaga meno. Matunda au mavuno pia ni alama ya kutusaidia kutambua mambo ya kiroho hapa duniani. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Mathayo sura ya 7 aya ya 16. Hapa Bwana Yesu alikuwa anaonya juu ya manabii wa uongo na jinsi ya kuwatambua. Kwa jinsi ambavyo wao hulitaja jina la Mungu pasipo hofu, yamkini hata kutenda ishara za uongo, ila kwa kuwa hatukosi kuzijua hila zao, Yesu anatusaidia kuwatambua kwa matunda yao, yaani matokeo ya kazi zao. Mbinu hii ni ya muhimu sana kwetu sisi Wakristo wa kipindi hiki, jinsi ya kuzitambua mbinu za mwovu kwa kuzijaribu roho na kuyachunguza matunda yao, maana zabibu haiwezi kuzaa miiba. Wahenga walisema fainali uzeeni, maana yake tutatambua uhalisia wa njia za uovu wa mtu hapo atoapo matunda, yaani matokeo, kwa kuwa haiwezekani kudanganya katika matunda utakayozaa. Wapendwa taifa la Mungu, siku ya mwisho kurudi kwake Yesu kwa mara ya pili. Hapa somo la leo linatutaka kufikiri sana juu ya ujio wake Bwana kwa mara ya pili, na ya kwamba imetupasa kujitayarisha. Biblia inaonya, ndipo wenye haki watang'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao.
Mwenye masikio ya kusikia na asikie. Mwenye haki ndiye aliyelishika neno la Mungu. Ni yeye aliyesalia kuwa mzabibu mwema, tena aliyezaa na matunda yaipasayo Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, mambo ya kuzingatia. Kwanza kabisa, shika sana ulichonacho. Imetupasa kuilinda imani yetu na utakatifu ule tuliopokea siku ya ubatizo. Naja upesi, shika sana ulichonacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Hii tunaipata katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 aya ya 11. Kwa hakika Bwana hakawii kurudi, naye atarudi na ujira mkononi mwake. Heri yao hao atakaowakuta wakikesha wakimgojea, kwani watavikwa taji la utukufu na kuingia katika ufalme aliyowawekea tayari. Ndiyo maana neno la leo linashuhudia kuwa mwenye haki atang'aa kama jua. Wapendwa taifa la Mungu, pia tusichoke kutenda mema. Basi tusichoke kutenda mema, kwa sababu kama hatukuchoka tutavuna kwa wakati wake. Tunaangalia hii katika kitabu cha Galatia sura ya 6 aya ya 9. Tuendelee kwa kuvumilia huku tukitenda mema, kwa kuwa kwa wakati wake tutapata mavuno. Mavuno kwanza ni uzima wa milele, na pia ni heri zile tulizoahidiwa hapa duniani kwamba tutashibishwa mema ya nchi. Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Sigfried Elhadius Mwesige kutoka Jimbo Katoliki la Bukoba, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.